Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Alright, yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji ambaye tufuatilia hivi sasa kupitia Bongo Trending. Mimi niseme karibu sana katika kona hii ya habari ambapo of course huwa tunazungumza pia tunadadavua na kutazama mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatokea ndani na nje ya nchi. Sasa leo wengi tunamfahamu Paul Makonda na hakuna namna tena, yani waziri mkuu mstaafu aliyepita Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda aliwahi kusema hakuna namna, watapigwa tu. Sasa tunataka tuzungumze kuhusiana kidogo na Paul Makonda. Leo baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza kauli yake na kuonesha kutofurahishwa na kile ambacho kimetokea, Paul Makonda atajiuzuru au atafukuzwa kazi? Ndio maswali ambayo yana knock sasa hivi kwenye kila kichwa cha mtu. Na baadhi ya utani pia zikawa zimeendelea kupitia social media, lakini umeona watu wengi sana wamesifia ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna ile notion ambayo ilijengeka kwamba Paul Makonda ni mtoto wa baba ambaye hawezi kupigwa kelele na baba kama anakosea. Lakini leo tunaona Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mpendwa rais wa awamu ya tano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekemea vikali na kuonesha kutofurahishwa na kile ambacho kimetokea. Lakini kama una kumbukumbu nzuri pia, si mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais kumkemea Paul Makonda. Alimkemea hivyo pia kipindi fulani alipokuwa akizungumza na baadhi ya wawekezaji na kuonyeshwa kutofurahishwa na mkoa wa Dar es Salaam kwa kile kinachoonekana kwamba kupitwa katika ukusanyaji mapato na mkoa wa Dodoma. Lakini akaongelea pia ile tabia ya baadhi ya viongozi ambao wapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kujilipa posho zile kwenye vikao wanajilipa posho kubwa. Akasema na viongozi wapo tu pale Dar es Salaam, yani wapo tu. Lakini alizungumzia pia katika upande wa machinga kwamba kuna sehemu alienda akakuta machinga pia wanabugudhiwa, hawana hata sehemu ya kufanyia biashara, still viongozi wapo tu.
Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa. Dodoma ndiyo inaongoza katika majiji, katika halmashauri, katika manispaa na kadhalika, Tanzania nzima kwa kukusanya fedha nyingi, bilioni 24.5. Sasa unaweza ukajiuliza Dodoma kuna nini? Huyo mkuu wa mkoa wa Dodoma, rasi wa Dodoma, mstahiki meya wa Dodoma, dedi wa Dodoma na wananchi wa Dodoma wana jinsi za namna gani ukilinganisha na Dar es Salaam ambayo ina population ya watu milioni 5.5, malengo yake ilikuwa bilioni 12 nayo hayajafikiwa, wakati Dodoma imekusanya mara mbili zaidi ya hata malengo ya Dar es Salaam, na population ya mkoa mzima wa Dodoma nafikiri ni milioni 2. Sasa unaweza ukajua hapo kwamba hapa Dar es Salaam kuna upigaji tena wa nguvu, lakini viongozi wapo. Na hata wilaya ya Kinondoni aliyokuwa anaiongoza hapi ndio ya mwisho katika miji, mpaka nikaanza kujiuliza sijui ni mtengue hapa hapa huo. Kweli wala sifichi. Nikasema ni wilaya ilikuwa ya upinzani na nini na kadhalika. Lakini hivi vitu vinatia aibu. Kwa nini katika majiji ambayo yako sita, Mbeya liwe jiji la mwisho? Why? Yaani jiji nililolitangaza miezi miwili mitatu iliyopita ndio linaongoza. Majiji yameyotangazwa miaka mingi yapo. Sasa nikawa najiuliza, nimejiuliza sana kwamba labda tuweke mikakati ya aina fulani. Jiji lisipokusanya, likitangazwa lisipokusanya mahali fulani linashuka chini.
Utaitwaje jiji wakati hata hujui kukusanya? Halafu fedha serikali inakuwa inapeleka kule za kukufanya uishi. Ni controversial nyingi. Unakuta halmashauri gani iliyokuwa ya mwisho? Ni halmashauri.
Sasa swali ambalo wengi tunajiuliza kwamba Mheshimiwa Rais alizungumza mara ya kwanza akaonyeshwa kutofurahishwa, amezungumza tena mara ya pili hajafurahishwa na kilichotokea. Je, Paul Makonda atajiuzuru au atafukuzwa kazi na hataishia hapo? Sasa kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakiamini kuwa Makonda ni kiongozi mwenye nguvu sana na alikuwa na uwezo wa kufanya lolote popote kwa yoyote. Watu walikuwa wakiamini pia kuwa Makonda anapendwa sana na Rais Magufuli kiasi kwamba yumkini hata yeye mwenyewe alikuwa anaamini anapendwa sana. Wapo waliofika mahali kumuita mwana mpendwa ambaye Magufuli amependezwa naye. Ila makontena ndio ambalo limeibua hoja na minong'ono baadhi ya watu. Lakini hakukuwa na shaka kwamba Makonda alikuwa anaonekana kama mtu maalum ambaye hakuna jambo baya analoweza kufanya ambalo yani hakuna yani hawezi akakosea labda. Unajua zile watu kwa kuzungumzia kwamba Makonda hawezi akakosea labda Mheshimiwa Rais akamkosoa ama akamkemea. Lakini leo unaona Mheshimiwa Rais amesimama zaidi ya mara mbili anamkemea Makonda. Kwa hiyo unajua ile unaitwa kwa sauti ya kwanza, unaitwa sauti ya pili, ya tatu yumkini sasa kunaweza kachukuliwa hatua. Lakini hata hivyo inawezekana bahati yake inaweza kuwa inafika kikomo sasa. Makonda ameenda kugusa kisichogusika. Hapa tunazungumzia kodi. Nchi yoyote ile ili iweze kuendelea, haiwezi kuendelea isipokuwa kwa ukusanyaji kodi, kwa sababu na kodi sio hiari, kodi ni lazima, kwani bila kodi hakuna kinachoweza kufanywa na serikali. Ila kodi sio suala la Magufuli wala nini. Nyerere pia aliwahi kueleza kwamba huko nyuma bila kodi hakuna namna ya kuendesha nchi. Misaada inaweza kusaidia nchi kwa kiasi, lakini nchi haiwezi kutegemea misaada, lazima itegemee kodi. Sasa katika hili la makontena, Makonda katika kutumia hoja ya misaada ametaka kukwepa kodi. Waziri wa Fedha Bwana Dr. Philip Mpango akainua mapembe, na habari za ndani ni kuwa alikuwa tayari kujiuzuru, sio kutishia tu, yani alikuwa tayari tu kujiuzuru yeye mwenyewe. Lakini kwenye kile kitu ambacho huwa anakisema mara nyingi, kujiuzuru, kupinga, yani wazungu wanasema resigning in protest, kwamba huwa ni nasema inatokea kwamba kiongozi hawakubaliana na maamuzi ya juu yao, kwamba kuna namna ya kusuluhisho inahusisha mambo makubwa, basi kuna jinsi ni lazima yule anayepinga ajiuzuru, na anasema kwamba amejiuzuru. Kwa hiyo Dr. Mpango aliashiria juzi alipofanya ziara ya kuangalia yale makontena na msingi wa kanuni za kujiuzuru kwamba namba moja, kodi lazima ilipwe kwa vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani ya makontena yale. Kulipwa kwa kodi. Nambari mbili, ni waziri wa fedha pekee ndiye mwenye madaraka ya kuamua masuala ya kodi. Sasa Makonda alikorofisha wengi, hasa kwa kauli yake eti makontena yake yakipigwa mnada basi atakayenunua atalaaniwa na Mungu, na labda ni ujana au kiburi, lakini vyote viwili vinaweza kumfanya akose hekima. Hata baada ya watu kushtuka, hakuwa mwepesi kuomba radhi. Alitegemea atalindwa tena kwa vile anapendwa sana, na kuna wengine hawajawahi kumsamehe baada ya sakata, baada ya purukushani za hapa na pale. Lakini leo Dr. John Pombe Magufuli kafanya kile ambao tunajua na uwezo wa kukifanya. Kwake hana anayempenda sana kuliko Tanzania. Magufuli hana mtakatifu yani hana mtakatifu ambao usiokatwa, yani vile vimeleamelea vile. Dr. Magufuli yeye anakata kama wanavyojiita kwamba ni Dr. Mtumbua Majipu. Makonda amepewa kamba na Magufuli, alikuwa anasubiri aone kama kijana wake ana hekima ya kujua ni mambo gani hayana mzaa na kwa nini ndevu za simba hazisokotwi na kobra apigwi busu. Lakini binafsi naamini kwamba anguko la Makonda limetarajiwa na yumkini limechelewa, kwamba kuna siku atakanyaga visivyokanyagwa na hakuna atakayemwonea huruma au kukimbia kumsaidia kama atanusulika kwa hili. Kwa Sababu suala la kulipa kodi labda utakuwa amepata ujumbe mkali kutoka kwa rais, lakini kama atajiuzuru au atatafutiwa kazi, lazima sheria imfuate hadi mwisho wake. Kama ametumia nafasi yake vibaya na madaraka yake vibaya, anapaswa kuchukuliwa pia hatua kali za kisheria, liwe somo kwa wengine wote wanaodhania kwamba wanapendwa sana kuliko Tanzania. Makonda akisamehewa ili la kudumu, basi ajue ameshatumia kadi yake ya bima, huko mbeleni atafukuzwa, pengine bila kama asipoomba radhi. Pia mtazamaji, wewe unaweza ukaweka maoni yako pia, na nikukumbushe tu Mheshimiwa Rais alisema nini leo, na nitakukumbusha pia Mheshimiwa Rais alisema nini hapo nyuma, na nitakukumbusha pia Mheshimiwa Rais aliwahi kuzungumza nini pia kuhusiana na Paul Makonda.
Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa. Kwa hiyo wafanyakazi wasitumike kwa masilahi ya watu fulani. Mkuu wa mkoa ameleta makontena, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa. Kwa hiyo wafanyakazi wasitumike kwa masilahi ya watu fulani. Mwenyewe nani anatakiwa kuwa wapi, akae wapi, ni mimi ninayepanga. Ninajua wamenielewa. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi. Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urahisi? Chapa kazi. Hapa kazi tu.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Watu wenye brain nzuri huwa wanajadili idea, sio personalities. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu wa Tanzania na wana Dar es Salaam